Rĩtwa.
Njĩtagwo Bernard Mũriũki na ndĩ mũikari wa Likii, ndĩna plot ĩ haha hakuhĩ na kĩanda kĩa rũĩ-inĩ. Kwa mahinda ndikoretwo plot ĩkĩgĩa maĩ ta mweri ũguo, na nĩ ndĩraribotete though I was promised maũndũ nĩ magũka wega, no rĩu ũmũthĩ nĩndakena mũno nĩ gũkorwo mokĩte gũkũ, tondũ gũkũ tofauti na wabici rĩ, nĩ ũrahota kuona mũndũ wothe all at the same time na ũgacugurĩkĩrwo wega na ũkahindiwa. Ta rĩu nĩ ndeheana namba na nderwo na ndona thimũ nĩ yahũrwo na harĩ mũndũ watũmwo erwo acugurĩkĩre kaũndũ kau na nderwo nĩ gũ contact heo information harĩa makinyĩtie. So ona korwo nĩ nginya kũndũ kũrĩa kũngĩ gũthiage ũguo kaingĩ nĩguo wega gũkĩra rĩrĩa tũrathiĩ kũrĩa wabici. Haha nĩ is better. Ĩĩ, no ta ũrĩa tũthiaga hau Huduma Center, services ciothe irĩ handũ hamwe, koguo ũrathiĩ ũkarĩkia. Koguo ona ũkĩrwo wone ng'ania rĩ, ndagĩka ũrerwo yũa desk ĩrĩa, you go and finish with that.
So, okay.
So the service is better.
Koguo ĩrehetwo, Yes, the service will be better ĩrehetwo to the people other than being in the office.
Exactly. Yeah, than moving to the office when it is here is better.
Okay.
Because you can see or get everyone at the same time.
Yeah. Yeah.
And it saves time.
Okay. Thank you so much, Mr.
Gũtirĩ ũhoro wa queuing.
Muriuki.
Even I've not queued.
Yeah.
It has saved my time.
Yeah.
Yeah, that's good.
That's grateful.
I like it.
Okay, asante.
Okay.
Aye.
Niĩ nguga ndirĩ na thĩna wa maĩ, no thĩna nĩ mita ndauga ĩgĩcenjio, yambambatio, nĩgetha ĩgĩikare wega ĩtige kũrotaga mũberethi. Wa kerĩ no tũthiaga na mbere na gũkĩrĩha maĩ, kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo, no ihinda rĩmwe ũgagĩkora maĩ nĩ marakĩrwo mita atĩ anga nĩ ĩkĩrĩtie hau. Hau ndigũkiuga nĩ inyuĩ mũkũmenya wa Nawasco ũrĩa mũngĩhota gũthondeka kana thirikari ĩthondeke ya Nawasco, no nĩ wega nĩ maĩ gũtũrehera, na no tũkenaga nĩ kũnyuĩra nja, nĩ tũmendete, onao no tũmendete, twendete thirikari nĩ ũndũ no ĩtũteithagia, na tũkiugaga nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa ĩcughurĩkaga na ithuĩ.
Okay. Yeah.
Yes, kwa majina ni Caroline Wanjiku Kehonge. Nafanya kazi katika kampuni ya maji ambayo inajulikana kama Nanyuki Water and Sanitation Company. Pale mimi ni Human Resource Manager na pia naangalia maneno ya administration, lakini sana sana sababu ya administration naangalia maneno ya customers. Sababu pale Nawasco, short form ya kampuni yetu ni Nawasco, customer service sio department, customer service ni attitude. Na hii ni attitude ambayo tunataka iwe kwa wafanyikazi wetu wote wa Nanyuki Water and Sanitation Company, na ndiyo siku ya leo tumekuja hapa katika kijiji cha Likii kuangalia masuala ya maji.
Hapa area ya Likii. Sababu tunataka tusikie ni wapi customer yetu wako na gap na ni wapi tunaweza improve our services. So far tumepata complaints na at the same time some compliments and area moja tumepata ni maji kukuwa na low pressure, na hii tunaishughulikia kama Nawasco. Number one, tunaongezea maji ile tunapata kwa kila siku kwa project yenye tuna inject 6,000 million liters to our system. At the same time tunaendelea kuongezea ile pipe diameters ndio maji iweze kufikia kila mwananchi. Number two, kuna issues zimeiriziwa kama za maji taka. Pande moja ya Likii iko na sewerage na ile pande ingine ya Likii haina, nayo tunaishughulikia. Tuko na proposal ya kuweka sewer lines ndio tuweze kuimprove mahitaji ya wananchi wa hapa Likii. Mambo ya usambazaji wa maji, currently hatuna issues and tunawahakikishia wananchi kuwa tutaendelea kushughulikia na ku make their lives better.
Na tukisema clinic, clinic inamaanisha si mkutano ambao tunafanya wa watu wengi, ni ile kikao ya kuangalia afya ya akaunti yako ya maji inaendeleaje, tunawapea maji kwa njia ambapo inafaa, tunatupa ile maji taka kwa njia ambayo inafaa, na ikikuja kwa malipo tunaangalia maneno yako ya malipo, tuangalie kama challenge iko, changamoto iko upande ya kampuni ama changamoto iko upande ya customer. Na unajua sana sana ukipeleka huduma ambapo mteja ako, unapata kujua maneno mengi sana. Itatusaidia kuimprove services Sababu inatupea opportunity ya mteja akija areport jambo katika customer service desk yetu, tunaifuatilia kwa njia gani. So kwa siku ya leo so far tumehudumia wateja kama 35 na tumeweza kusuluhisha kila jambo ambalo wameweza kutuletea kwa hizi desk. Sa tuko na wenzangu ambao mtapata kuwajua, ambao pia tuko na technical team. Tukipata mteja shida yake ni maji haifiki kwa njia ambapo inafaa, ama ako na issue ya mita, ako na issue ya quality ya maji, tuko na team on ground ambayo inaenda inafuatilia tukitoka hapa kwenye desk. Pia tuko na maneno ya billing, tuko na mtu wetu mmoja wa revenue. Tukipata kujua shida ni wapi, tutatatua aje, utaweza kulipa kidogo kidogo kwa ile system ambayo tunaita lipa mdogo mdogo, ama utaweza kulipa kwa pamoja tukuregeshe ile huduma pia. Pia leo tuko na mtu wa revenue hapa, tuko na mtu wa ICT ambaye anaangalia maneno ya billing, na tuko na pia mtu mmoja ambaye anaangalia maneno ya customer service. Hata issue yoyote ambayo inahusu kampuni, niko hapa sababu ya hiyo maneno ya administration, ili tupate kusuluhisha. Na Wasco tunasema we make it happen, na kazi yetu tu ni kuhakikisha ya kuwa tuna improve maisha ya wateja wetu kwa kufikisha ile huduma ya maji na kutupa maji taka kwa njia ambayo inafaa. Asante sana.
Okay. Sawa sawa, alikuja na ndio maana tumekuja. Haya, asante. Haya, na pia mkaona maji ikimwagika ama kitu kama nini sewage, hata yenyewe mnasuluhisha mkitumia tu hiyo namba ndio tuweze kuwapea services nzuri. Asante.
Nilikuwa nimekuja kwa sababu ya bili yangu ya maji ambayo nimekaa kwa muda kiasi kidogo tu sikuweza kulipa, lakini ni kwa vile nilikuwa sisikii vizuri.
Ndio. Ehe. Ehe. Ndio.
Lakini kwa sasa nimeongea na madam na tumeelewana vizuri, akaniambia ile penalties walikuwa wameniwekea watashughulikia, kwa hivyo nilipe hiyo the balance.
Mhm. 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 Okay.
Na mimi nikafurahi sana sababu amenishughulikia na nimesikia kweli kwa
Okay. Mhm.
My name is Joseph Irungu Maina, the Technical
kweli atanifanyia.
Okay. Haya, asante sana.
Services Manager, Nanyuki Water. Today, as the Nawasco team, we have taken the office, our services to the customer's door. Today we are at Liki, tunaita Nawasco Mtaani. And so far we've received a good number of our customers. The reason why we are on the ground is to gauge our services. We see where the gaps are, and also we check on the area that we need to improve in terms of water and sanitation provision. The area that we are in, the population have grown over time, and the dire need for sanitation and water services, which is enshrined in our constitution as a human basic right. We cannot assume the figures in terms to the population. We find that over time we've not been able to improve on our infrastructure. So this time round, we've been having projects that improve these services. Number one, we're doing the Nanyuki River project, where we'll be improving the dairy production by 6 million liters. This will improve the service hours, and also where we're doing the rationing, we'll be able to give better services. Number two, we have the sewer. Where we are today, the Liki B area, the area is sewered, but we still have a gap for Liki A. And we have plans and a project that is upcoming that will be able now to cater for sewer services. Today, from the complaints that we had today, number one is the low pressure, which we are working on. Number two is the service hours, where we're doing rationing, and we'll be in communication with our customer. Finally, as I wind up, as the customer, you have a duty Number one is to report the incidences, for example, the water losses. Two, when you don't have water services or you want to reach to the office, there is the toll-free number that you can reach us through. On the sewer, we have a serious problem. One on manhole vandalism. So we are requesting our customer to assist us to curb this menace because it can lead up to accidents, also to the environmental degradation. Thank you very much.
I'm Najma Dero from the Customer Relations Officer. We have brought this clinic here so that we can be next to the customers, because not every customer will be able to attend, to come to the office.
Okay. How many customers have you serviced right
For today, for until I think noon, we have served 31 customers.
31 customers.
Yes.
Okay. Which department are you in?
The customer relation service.
Customer? Customer service. Are there people in the office that are working right now?
Yes, we still have my colleague, a representative still at the office, where that deals with the walk-in customers.
Okay. When was the last time did you go to the field in regard to the same clinic? And where?
Last year.
Where?
Nturukuma.
Nturukuma.
Yes.
Asante.
Customer clinic zetu kwa sana sana tunafanya 2 times in a month, lakini kwa places tofauti. So leo tukija Likii tutaangalia, tuna recording. Ukikuja pale kwa ofisi lazima tukupee ticket number, ndio tunajua issues ziko Likii wakati huu, ama issue iko Kabiro, ama issue iko kwa block gani. Tuko na blocks 19. So mpango yetu ni to make sure tumezunguka kwa block zote 19. So far tumefanya kama 14, lakini tunataka sasa iwe ni kitu ambayo tumeadopt kwa system yetu. Kama ambavyo nimewaambia, customer service sasa si department, ni attitude. Kwa hivyo every twice in a month we will be doing, and we will do run it for Friday and Saturday for purposes of people who are working over the week and they can come see us on Saturday. Kwa hivyo wale ambao hatujafika kwa estate yao, kwa kijiji chao, tuko kwa njia tukiangalia pa mahali ambapo issues ziko, na concurrently ofisi bado ina run, so any other issue bado kwa ofisi watu wanaweza tembea. Asante.